Between myself, Kalonzo, Eugene Wamalwa, Martha Karua, George Natembeya, those five leaders cannot betray the people of Kenya. And among us, tutatoa mtu mmoja wa kung'ang'ana na William Ruto.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka ndani ya broad based government, mambo yameanza kuharibika ndani ya United Opposition ambayo ilikuwa imetengenezwa na Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua na viongozi wengine mbalimbali ambao wanaipinga serikali ya Kenya Kwanza. Hivi majuzi, watazamaji wangu, tuliweza kushuhudia vile ambavyo aliyekuwa rais hapa nchini Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliendelea kuikosoa na kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza, na vile ambavyo yeye na Fred Matiang'i ambaye ndio anapendekezwa kung'ang'ania kiti cha urais chini ya tiketi ya Jubilee pale mwaka wa 2027 wanaendelea kujiandaa vile ambavyo watakuja kuchukua uongozi kutoka kwa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Lakini watazamaji wangu, baada ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuzungumzia vile ambavyo watakuwa wanachukua uongozi pale mwaka wa 2027, ni jambo ambalo alijawafurahisha viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, hasa viongozi wa UDA, kwa sababu sasa wameanza kujitokeza na kumuomba rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta atoke kwenye ulingo wa kisiasa na aachane na serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu yeye kama alishindwa kutimiza mambo ambayo alikuwa amewaahidi wananchi ndani ya serikali yake, basi sasa hivi awachane na William Samoei Ruto afanye kazi bila kumkosoa. Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amekuwa akisimama na Wakenya, amekuwa akitaka uongozi mzuri, amekuwa akiungana na vijana wa Gen Z akitaka waendelee kutetea haki zao, hata kama ni kupitia kwenye maandamano, wasidhulumiwe, wasinyanyaswe na wasiteswe kwa njia yote ile na hii serikali ya Kenya Kwanza. Viongozi wengi wanasema ya kwamba yale mateso na masaibu ambayo serikali ya Kenya Kwanza inayapitia sasa hivi yaliweza kusababishwa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sasa watazamaji wangu, siku ya leo kuna ujumbe ambao tumeupata kutoka kwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee Party Mheshimiwa Jeremiah Kioni, akizungumzia kuhusiana na United Opposition, akisema ya kwamba Rigathi Gachagua anafanya kazi na William Samoei Ruto, yeye ni project ya William Samoei Ruto. Wanaoneshana sasa hivi hawako kimoja, lakini pale mwaka wa 2027 kuna uwezekano mkubwa huenda wakaungana na kuanza kufanya kazi kwa pamoja. Kwa upande mwingine, naye Fred Matiang'i, watazamaji wangu, analaumiwa pia ikisemekana ya kwamba yeye ni project ya William Samoei Ruto, Uhuru Kenyatta ni project ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo watazamaji wangu, kuna maoni mengi kutoka kwa viongozi na wananchi pia kuhusiana na serikali ya mwaka wa 2027. Ni nani ambaye atakuja kuwakomboa wananchi? Kwa sababu hawa wote wanakashifiwa, wanakosolewa, wakiambiwa kwamba wao wanafanya kazi na William Samoei Ruto, na hizi kura zote huenda zikaelekea kwa upande wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Pale ndani ya United Opposition, watazamaji wangu, Fred Matiang'i inaonekana sasa hivi ameanza kutofautiana na wale wengine. Unajua pale ndani ya United Opposition ni huyu tu Fred Matiang'i ambaye ana chama chochote cha kisiasa chake yeye mwenyewe, achana na Jubilee Party. Jubilee sio ya Fred Matiang'i, yeye ameenda tu pale kama mwanachama kutoka kule Kisii County. Ako na chama gani ambacho anakileta pale ndani ya meza? Hilo ni jambo ambalo siku ya leo tumeweza kulipata, ama ujumbe ambao tumeweza kupata kutoka kwa Secretary General wa Jubilee Jeremiah Kioni, akisema ya kwamba huyu Fred Matiang'i amekuwa akipingwa sana na amekuwa akiambiwa ajiondoe upande wa Jubilee Party kama anataka kuungana na ile United Opposition. Kabla ziendelee zaidi, mtazamaji wangu, nataka nikupatie fursa uweze kusikia ujumbe kutoka kwa viongozi mbalimbali wakizungumzia kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto na pia hii United Opposition tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Ni lipi ambalo tunalitarajia William Samoei Ruto huenda akafanya kazi na nani kati ya hawa viongozi ambao wako ndani ya opposition kwa sasa hivi? Kwa sababu najua kuna viongozi ambao watasaliti opposition na warudi kwenye upande wa William Samoei Ruto na kumsupport kwa muhula wa pili pale mwaka wa 2027. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
And even when Matiang'i was attending meetings with them, they would always write his name and put it out there like he doesn't have a party.
Put Jubilee here, put UPA here. And then the biggest thing, and this is not a secret, they have sat in rooms and told them, don't join Jubilee. Don't join Jubilee.
They were telling Matiang'i that.
Openly. In fact, on one time, you can remember Gachagua telling him, go to Kisii and come with a village party, come we negotiate. And then the question is, if you really want me to come over to your table, why are you dictating the party I should come with? Who told Gachagua to open DCP so that he can come with it? It was his choice. By the way, he is not even an official of DCP. The proper officials of DCP needs to speak on behalf of that party, because he is not on any record as an official of DCP. So when you get to that level, do you think Matiang'i is a person to bully? By any chance, do you think there is any of those fellas there who can bully Matiang'i? He wasn't bullied when he was in government, and we wouldn't even be wanting to work with somebody in Jubilee who can be bullied.
Government.
I want to appeal to our honorable retired president, President Uhuru Kenyatta, alongside others in the opposition, please give us a break. Kindly give us a break. We have elections 2027. Kindly wait until the electioneering period. Right now, we have casualization in industries, we have piecemeal workers, we have casuals, no permanent jobs of which we are yearning for.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa, ambapo kuna tofauti zimeanza kuingia ndani ya United Opposition baada ya Fred Matiang'i kuonekana kule kwenye upande wa Jubilee. Anaonekana kama ni msaliti ndani ya United Opposition, kwa sababu yale mambo ambayo yanazungumzwa kule kwa Jubilee Party ni tofauti na vile ambavyo nayo United Opposition inaendelea kupanga tukielekea kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Hawa viongozi wa Jubilee wameanza kumkosoa na kumkashifu Rigathi Gachagua, wakimwambia kwamba yeye ni project ya William Samoei Ruto na huenda akajiunga na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Tukirudi ndani ya broad based government, watazamaji wangu, naye Raila Amolo Odinga anazidi kukimya baada ya kusema kwamba yeye hajui mambo ya tutam, hajui kuna mahali ambapo waliandikisha ama kukubaliana na William Samoei Ruto ya kwamba watamsupport kwa muhula mwingine pale mwaka wa 2027. Sasa hivi kuna hali ya wasiwasi ambayo inashuhudiwa ndani ya broad based government kwa sababu William Samoei Ruto hajui kama huyu Raila Amolo Odinga atamsupport pale mwaka wa 2027 ama ataamua kujiondoa na kung'ang'ania nafasi za kisiasa kwenye uchaguzi ujao bila support ya UDA. Unajua sasa hivi William Samoei Ruto anamuhitaji Raila Amolo Odinga zaidi kuliko vile ambavyo Raila anamuhitaji William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga hamuhitaji William Samoei Ruto ili aingie kwenye kinyang'anyiro cha urais pale mwaka wa 2027, lakini yeye William Samoei Ruto anaona kabisa bila uwepo ya support wa watu wa ODM ama Raila Amolo Odinga pale mwaka wa 2027 mambo yatakuwa magumu sana kwa upande wake na kushinda kile kiti cha urais. Na ndio unaona sasa hivi kuna maoni ya watu tofauti, maoni ya viongozi. Wengine wanasema ya kwamba Fred Matiang'i ni project ya William Samoei Ruto, wengine wanasema Gachagua ni project ya William Samoei Ruto, Uhuru ni project ya William Samoei Ruto. So bado wananchi hawajui msimamo wa hawa viongozi tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Pale Mlima Kenya sasa hivi, watazamaji wangu, ni eneo ambalo linastahili kuungana, kwa sababu endapo kutashuhudiwa mgawanyiko, hata yule Fred Matiang'i ambaye anasimamishwa hatoweza kuzipata zile kura za watu wa Mlima Kenya. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na broad based government na pia vile ambavyo mgawanyiko umeanza kuingia ndani ya United Opposition. Je, unaona kuna uwezekano Rigathi Gachagua kufanya kazi na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027? Na pia vile vile unaona William Samoei Ruto atafanya kazi na Raila Amolo Odinga kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.